Na vijana wametakiwa kurudisha silaha wanazomiliki kinyume cha sheria ili kupata msamaha wa serikali huko Kenya. Serikali ya nchi hiyo imeanza kuzuru kila mitaa jijini Nairobi, hasa mitaa ambayo inajulikana kuwa na wahalifu sugu, na kuwahusisha maafisa wa polisi na wakazi wa maeneo hayo ili kuwahimiza vijana hatari ya kuwa na silaha haramu. Zoezi hili ambalo limeanza litaendelea hadi mwaka ujao, huku vijana ambao watakuwa wanasalimisha silaha zao haramu hawatokabiliwa kisheria. Hubbah Abdi ana maelezo zaidi kuhusiana na hili.
Hali ngumu ya maisha katika mitaa duni, umaskini na ukosefu wa kazi umechangia pakubwa kwa vijana kujihusisha na uhalifu na hata kutumia bunduki ambazo zinamilikiwa kinyume cha sheria. Serikali ya Kenya sasa imeanzisha juhudi za kuwarai vijana wanaoishi katika mitaa duni kusalimisha silaha haramu kati ya siku 90 na kupewa msamaha, la sivyo serikali ichukue kwa nguvu.
Tumekuwa na kikao ya kuhamasisha wananchi wale wanamiliki silaha kiharamu waweze kurudisha. Serikali imepeana mwezi 3 ya watu kuweza kurudisha hizi silaha, sababu zinatumika sana kufanya uhalifu across the country. Ukienda huko hapa Eastern wanatumia kuibiana mang'ombe. Ukiingia hapa Nairobi, vijana ambayo tunawategemea siku zijazo wanauawa kila wakati, wakati wanatumia hizo bunduki kufanya uhalifu hapa mijini.
Miezi michache iliyopita, Nazarina Adhiambo alimpoteza mume wake baada ya kupigwa risasi kwa kile kitengo cha usalama kilidai kuwa alikuwa miongoni mwa wahalifu sugu.
Wanasema ati kwa mochari ati mwili ilikuwa known. Nashindwa ilikuwa known aje, na hapa hivyo wanakuja wanasema hao vijana walikuwa criminals. Alafu kitu bado ilitushangaza, waliochukulia fingerprints kwa mochari na wakaenda. Mbona wanachukua fingerprints kama wanajua walikuwa waizi?
Juhudi za kuwataka vijana kurudisha silaha haramu na kupewa msamaha ni hatua iliyokaribishwa na wengi. Caroline Mwadha ni mmoja wa wanaharakati ambaye amekuwa akitetea haki za kibinadamu. Mara nyingi amekuwa akihimiza serikali kuwakamata vijana walioshukiwa kuwa wahalifu badala ya kuwaua.
Kama ni justice itafanyika, lazima tu fight for these things. Tuseme ukweli, tuchunguze, tujue ni nini ilifanyika, ndio ni nini ilifanyika, ndio at least tujue ukweli from the people around here wale walikuwa.
Lakini serikali inasema maafisa wa usalama mara nyingi hulazimika kuwaua wahalifu iwapo maisha yao yamo hatarini pamoja na ya wananchi.
Sheria imepeana kipengee ambacho ofisa wa polisi anaweza kutumia nguvu kiasi ya kwamba inaweza kusababisha mauaji, na ni pale ambapo maisha yake ama maisha ya mtu yeyote mwingine yamo hatarini, na hasa wakati mhalifu ama mtu yeyote, tunaongea sasa kuhusu silaha, anayo silaha na ameonyesha nia ya kuitumia.
Mbali na vijana kutakiwa kurudisha silaha, viongozi kadhaa pia wamejitolea kuwasaidia vijana watakaorudisha silaha kuanza upya maisha yao kwa kuwafungulia biashara. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.